Wenzangu, ni Jumapili nyingine na kipindi hewani ni Jumlisha 255 Kwanza. Ni mimi mzalendo wako Lilian Sechelela Madeje. Ndani ya Jumlisha 255 Kwanza tunaongelea kuhusu utawala bora, tunaongelea kuhusu democracy, tunaongelea kuhusu maendeleo. Na tunafanya hivi kwa kuangalia vitu tofauti, nyanja tofauti, kuanzia serikali, uchumi na sera na masuala mengine mengi tofauti. Unaweza kujiuliza labda kwa nini utawala bora? Kama nilivyosema na nitaendelea kusema, utawala bora kwa sababu maendeleo yanaletwa na utawala bora, maendeleo ya taifa pamoja na maendeleo ya mwananchi, kama mimi Mtanzania na kama wewe ulivyo Mtanzania. Jumlisha 255 Kwanza inaletwa kwako na Tanzania Bora Initiative ikishirikiana na Clouds. Karibu, karibu tuelimishane, karibu tufahamishane, karibu tuijenge Tanzania bora tunayoitaka. Tumekuwa tunaenda kwenye safari. Safari yetu leo imefikia kuongelea kuhusu elimu ya mpiga kura. Imebakia siku 6 kufika Oktoba 25. Kwa kweli nchi nzima inasubiria hii siku kwa shangwe na firijo. Tukiangalia kwenye namba, leo nasema kwamba mjitayarishe, toa peni, toa karatasi, kuna takwimu nataka kukupa kidogo. Ukiangalia takwimu za 2010, watu waliojiandikisha ni takriban milioni 20. Wale waliojitokeza kupiga kura ni takriban milioni 8, ambapo inaonekana ni kama asilimia 42. Ngoja nikupe uhalisia wa hii. Ni kama vile tunaweza tukasema kwamba kati ya Watanzania 10 waliojiandikisha 2010, hii inaongelea, ni 4 tu walioenda kupiga kura. Mwaka huu 2015, namba ziliweza kuonyesha kwamba takwimu zilizotolewa ni kwamba mpaka Agosti 4 ni takriban milioni 23 ya Watanzania waliokuwa wameandikishwa kwenye kitabu cha kupiga kura kupitia mfumo wa kielektroniki BVR. Lakini baada ya kuhakiki kutokana na mambo tofauti, wengine walikuwepo wamejiandikisha zaidi ya mara moja, na kuna wengine ambao walionekana kwamba sio raia wa Kitanzania, na kuna wengine ambao kutokana na kwamba hawakuweza kufikia vigezo vya kujiandikisha kwa mwaka huu, imeweza namba kuhakikiwa na kwamba sasa hivi namba ni milioni 22,750,789 ambao wameandikishwa kwenye kitabu cha kupiga kura. Na ukiangalia hii ni kwa Tanzania bara, kwa 500,000 ni visiwani ambao tunaongelea Zanzibari. Hawa ndio namba, hii ndio namba kwa ujumla ambayo itakuwa inaenda siku 6 zijazo kwenda kupiga kura Oktoba 25. Swali ambalo tunaliongelea na tumepiga kwenye mitandao ya kijamii @Uchaguzi2015TZ, Twitter pamoja na Instagram, Uchaguzi 2015 Facebook na YouTube, ni kwamba huu mchakato mzima ambao nimekupa wa namba kwamba mwaka huu hususan tukiangalia vijana, kwa sababu kitu kimoja ambacho nikupo sija kuongezea kwenye hilo ni kwamba vijana inaonekana ni kundi ambalo kuna asilimia 57 kati ya miaka 18 na 35, ni asilimia 57 ya wale niliyosema kwamba takribani milioni 22 ambao tutaenda kupiga kura. Tumejiandikisha, kwa tunategemea kwamba tunaenda kupiga kura. Swali ambalo tunaloliuliza leo kwamba ushiriki wetu kwenye mchakato wa uchaguzi mwaka huu inadhihirisha ya kwamba wote tutaenda kupiga kura ifikapo Oktoba 25. Hilo ndio swali ambalo nataka uwepo nalo, lakini kwa sasa tumesema tunaongelea kuhusu elimu ya mpiga kura na tungependa kusikiza kutoka ujumbe ambao umekuja kwenye TV Sport kutoka kwa NEC na ZEC kuhusu kupiga kura kwa amani. Kaa hapo ulipo, uko Clouds TV.
Uchaguzi wa viongozi wa serikali safari hii umewagusa hata watoto wadogo kila mahali nchini Tanzania.
Wa kila mzuri awezaye kuyaona mengi ya nchi yaliyo mazuri. Ni nani mwenye kazi umri wa kupiga, asiyepotosha njia, taifa kulichangia. Laiti ningekuwa mimi, kwa kuwa najiamini.
Kama hata hao walio wadogo wameguswa kiasi hiki, ama kweli kupiga kura ni muhimu sana.
Kama sio ningeweza, ajua mengi kutekeleza, mabaya. Amani tuidumishe.
Zingatia amani, piga kura salama.
Imetolewa na NEC na ZEC kwa udhamini wa UNDP.
Oya, mimi sina kiongozi wenu au sio? Ndio.
Oya Daudi, Daudi nisikilize bwana.
Oya washikaji, tumsikie kiongozi basi jamani.
Tunakwenda kupiga kura kwa amani kabisa. Na kila mtu atamchagua kiongozi anayomtaka mwenyewe. Hakuna kukinukisha. 1 2 3, amani.
Amani. Zingatia amani, piga kura salama.
Kipindi hewani ni jumlisha 255 Kwanza hapa Clouds TV. Ni mimi mzalendo wako Lilian Sechelela Madeja, na kama kawaida siko mwenyewe, niko pamoja na wataalamu. Leo tunaongelea kuhusu elimu ya mpiga kura. Labda ningeanza kwa kumtambulisha hapa, niko na Dr. Vicensia Shule. Yeye ni afisa habari kutoka CEMOT. CEMOT ni waangalizi wa uchaguzi, wanaitwa Coalition on Election Monitoring and Observation Tanzania. Karibu sana Dr. Vicensia.
Asante.
Pembeni yake yuko Mr. Deogratius Kataso. Yeye ni mkurugenzi wa miradi wa Campaign International. Karibu sana Deogratius.
Yeah, asante.
Shukran. Na niko na Imani Rashid Shija, afisa elimu wa Voice of Change Tanzania. Karibuni wote kwa ujumla. Swali langu la kwanza, nimetoa takwimu nyingi pale. Nategemea kwamba Watanzania wenzangu wameweza kuandika kama nilivyosema. Lakini Dr. Vicensia, ningependa kuuliza kwa hili. Tunapozungumzia elimu ya mpiga kura, tunamaanisha nini haswa? Na ni elimu gani ambayo mwananchi anapaswa kuwa nayo ifikapo siku ya kwenda kupiga kura?
Kwanza kiujumla ni kwamba tunapozungumzia swala la uchaguzi sio kupiga kura tu, ni mzunguko mzima kwamba tunaanza kwenye kujiandikisha, kufahamu kwa nini tujiandikishe, hadi tunapopiga kura, tunafanya kampeni, tunapiga kura, tunasubiri matokeo na matokeo yanatoka. Kwa hiyo ni mzunguko. Na tunapozungumzia swala la kupiga kura ni kwamba kupiga kura kuna taratibu zake za kisheria. Ni namna gani unaweza kupiga kura na ni haki gani anazo mpiga kura. Kwa hiyo elimu ya mpiga kura sio tu namna ya kupiga kura, lakini ni haki ambayo mpiga kura anakuwa nayo, na ni haki ambayo pia inakuja na wajibu wake ambao pia uko kisheria. Kwa mfano, kuna taratibu ambazo tume za uchaguzi za taifa na Zanzibar zimetoa kwa wapiga kura kwamba unapofika kwa labda kwenye kituo cha kupiga kura usiwe umevaa nini. Unapofika kwenye kituo cha kura kuna hatua 8. Hatua ya kwanza itakuwa ni nini? Labda utakuwa utafuta jina lako, utaitwa jina lako, utahakikiwa. Wasimamizi walioko pale wakishakutambua, utapewa karatasi, utapiga kura.
Ndio.
Kwa hiyo ile zoezi lote, kwa sababu linafuata utaratibu, ni vizuri watu wakapewa elimu ya kufahamu ni vitu gani wafanye, vitu gani wasifanye, kwa sababu pia tunatumia karatasi bado.
Ndio.
Kwa hiyo kuna utaratibu wa namna gani uweke alama ya vema pale ambapo unamchagua mtu unayempenda, na namna gani utakavyoweka vema yako tofauti utakuwa umeharibu kura yako, na ni kitu gani ambacho hatutakiwi kufanya kwenye ile karatasi ya kura, na ni namna gani tukunje ile karatasi, na ni karatasi ipi iingie kwenye sanduku lipi, na karatasi ipi iingie kwenye sanduku lingine. Kwa hiyo ni utaratibu ambao lazima Watanzania wafahamu, hususan vijana ambao wanapiga kura kwa mara yao ya kwanza.
Deogratius ama Imani, swali ambalo nimeuliza Dr. Vicensia litakuja kwenu, lakini ameongelea kwamba kuna hatua 8. Kuna mmoja wenu ambaye anaweza akanipa labda mtiririko wa hizo hatua, maana hapa dokta amesaidia kuziainisha kidogo, lakini kama mtu anaweza akanipiga step ya kwanza ni hii, step ya pili ni hii, ya tatu ni hii, ya nne ni hii. Umekuja umejitayarisha kabisa.
Yeah, nafikiri ungeweza kuangalia namna upiga kura wenyewe ulivyo, tunavyojaribu kuelimishwa tu mpaka hatua ya kwanza mpaka unafika hapa unapoambiwa sasa umemaliza kupiga kura, unatakiwa kuondoka kituo cha kupigia kura na si vinginevyo.
Ndio. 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 Na si vinginevyo.
Yani, yeah.
Kwa hiyo unaweza kusaidia labda hatua ya kwanza, kama mimi nimefika kituo changu cha kupigia kura, napaswa kufanya nini?
Kama alivyosema dokta, kwanza kupo mara ya kwanza kabisa tunaona hawa watu uwepo kuheshimu ule utaratibu, uwepo kwenye mstari.
Ndio.
Yani umekuta wenzako, utaratibu ule utaendelea kuheshimika. Okay, umeitwa, kuna mtu amesimama hapa, tunaona tafasiri ya hii picha kwamba kuna mtu msimamizi hapa anayeruhusu mmoja baada ya mwingine.
Kuingia.
Karibu ndani, umekaribishwa.
Ndio.
Utaitwa dawati hili hapa, kuna maelekezo.
Okay.
Sawa. Labda
No.
ni jaribu, yani nafanya tafasiri hii napitia tu hapa.
Yeah, unapitia. Yes, unapitia tu, hamna shida.
Yes.
Mara moja, si ndio?
Ndio.
Sasa kama kwanza hapa huyu mtu huyu amekaribishwa, amepewa hapa, wakati anapewa maelekezo huyu kapewa kupumzika hapa kwanza.
Kwa tunaitwa kuna mwingine.
Nani kwamba kuna kusubiri mwenzako amalize ufate wewe.
Ndio.
Tumeona imefika zamu yako, kuna maelekezo unayopewa hapa namna ya upigaji kura.
Ndio. Ndio.
Kama dokta alivyosema, hizo kura ni udiwani unavyoelekezwa, upiga ubunge na urais.
Unavyo diwani. Ndio.
Kwa hiyo utaondoka, utaingia hapa. Namna ya upigaji kura unaona ni hatua nyingine pia hapa inayoelekezwa tofauti.
Tofauti. Ndio.
Na kisha mshale huo huo unakuonyesha sasa umebaki, hii kazi ni ya kwako. Umebaki peke yako mahali pa kumaki na mtaka fulani na mtaka fulani kwa utashi wako. Ina maana hapa huna kishawishi kingine zaidi ya kile tu kilichokufanya uende pale kupiga kura. Kwa hiyo ukishamaliza unaelekezwa, masanduku yapo. Hilo la udiwani, hilo la ubunge na lile la nini? La urais.
La uraisi.
Hapa umemaliza hiyo process imekamilika. Hapa hatua ya mwisho kabisa ni ile ya kuchovya kidole kwenye wino ambayo inathibitisha sasa mwenzetu umekamilisha mzunguko mzima.
Ndio. Ndio.
Nini kinachofuata? Hatua hii ndiyo anayokuambia sasa ukapumzike, ukatulie nyumbani, kama wanavyotueleza utaratibu mzima ZEC NEC inavyojaribu.
Inavyoeleza.
Yes, maelezo sasa hiki ndicho kilichokuwa hapa tu, utaratibu huo tuyaonyesha.
Asante sana Dr. Asante sana Deogratias.
Yeah.
Imani, Voice of Change Tanzania mpo kwenye kutoa elimu ya mpiga kura kwa Watanzania. Mnaweza ukanielezea labda mmehakikisha vipi kuwa elimu hii inaweza ikamfikia kila Mtanzania?
Okay. Sisi kama Voice of Change Tanzania tumeshiriki kwa kipekee kabisa katika hili zoezi, nadhani tangu mwanzo, mara baada ya kuwa tumepata kibali kutoka katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tumefanikiwa mpaka hivi sasa kuweza kutoa elimu hii kwa Watanzania kupitia njia zifuatazo. Njia ya kwanza ambayo sisi kama Voice of Change tumeitumia kwa kiasi kikubwa mpaka hivi sasa ni kuwafikia Watanzania moja kwa moja na kusema nao wakiwa wapo katika vikundi na saa zingine wakiwa mtu mmoja mmoja, na tumefanikiwa pia kupita katika vyuo mbalimbali, colleges za hapa Dar es Salaam, tukiwa na maana kwamba tunapowafikia wanafunzi wanaopatikana katika hivi vyuo, tunapowapatia ile elimu na tunawaambia kabisa kwamba tunatarajia sasa tukishamaliza kuwapatia ile elimu na wao watusaidie kuwa walimu watakapofika nyumbani, hasa pale ambapo wanaibusha changamoto na tunazijibu, tunawaelewesha vizuri. Kwa hiyo tunawaomba wao wawe ni walimu wa kuelewesha wazazi wanapokuwa wapo majumbani. Lakini si hilo tu, pia nyendo katika pia media, na pengine tunafanya kupitia radio, na pengine kesho tutakuwa tupo katika radio fulani, tutakuwa na muda mrefu zaidi, muda kama masaa 2. Kwa hivyo angalau tunaweza kuwafikia Watanzania field na hata katika nchi za media.
Kuongea na katika njia tofauti.
Ndio.
Kipindi ni jumlisha 255 Kwanza, tuko hapa Clouds TV saa 4 mpaka saa 5 kila Jumapili usiku. Tunaongelea kuhusu elimu ya mpiga kura. Unaweza ukatupata na tukaongea nao. Swali la leo ambalo tunaulizia ni kwamba ukiangalia kutokana na takwimu mwaka huu, vijana ambao tumejiandikisha ni 57% ya wale takriban milioni 22. Swali ni kwamba je, tutatokea kwenda kupiga kura? Tumejiandikisha kwa wimbi kubwa, lakini inadhihirisha kwamba tutatokea kwa 100% ifikapo Oktoba 25. Kuna mwimbo hapa unaitwa Piga Chata, ambao tutausikiliza, ambapo ni wasanii wanahamasisha Watanzania kwenda kupiga chata ifikapo Oktoba 25.
Lawama kila kukicha, mnabwabwaja midomo mpaka lini? Makubwa, wakati ndo huu hivyo. Piga chata, piga chata, piga chata.
Amka kapige chata, ndo jambo la maana. Mchague unayemtaka tena pasipo iana. Hizi faida chache za kupiga chata, kuchagua sera bora kwa manufaa ya kizazi hiki cha sasa na baadaye. Iko wazi kutimiza haki za msingi kidemokrasia. Ndio maana vijiweni kutwa tunalalama, kiongozi fulani hafai, tunazishusha tu lawama.
Amka, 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 tumia haki yako, piga chata. Tanzania bora yajengwa na wewe. Wengi wanatamani uhuru huu tulio nao. Amka, amka, tuithamini democracy.
Vijana amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa. Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa. Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa. Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa.
Yeah. Siku ya uchaguzi inapofika, kama ulijiandikisha basi unawajibika tu kufika kituoni. Ukiwa na swali utapata majibu, wasimamizi wapo tu kukupa utaratibu. Ule wakati wa kutumia demokrasia tena kwa haki, ukimpa kura unayemwaminia, na usipoteze kura sababu tulipania ukashindwa kuiokoa Tanzania, tutalia.
Amani, utulivu na uvumilivu. Amani, utulivu na uvumilivu. Wahi kituoni, usipoteze kura yako. Kapige kura. Kuwa makini na kura yako. Kuwa makini na kura yako.
Shishi baby, piga chata, piga chata, amka sasa, amka sasa.
Vijana amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa. Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa. Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa. Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa. Hey, unangoja nini? Nasubiri nini we? Unangoja nini? Kupiga chatani sasa. Hey, unangoja nini we? Nasubiri nini we? Unangoja nini? Kupiga chatani sasa we.
Uko na nguvu ya kuendeleza ile ajenda jamii, so propaganda. Inua vijana, jenga jamii. Maamuzi tuachukua, hakikisha neza nyanyua maisha ya watu wa kawaida, yasiyo chafu tatu hayana faida kwa nchi na watu wake, toto na future yake, kitabu na zama zake, soto soma ala pake. Hatutaki kesho yetu ije fanane na jana, piga chata kwetu, yawezekana yaloshindikana.
Vijana amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa.
Amka, piga chata.
Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa.
Amka, piga chata.
Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa.
Amka, piga chata.
Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa.
Amka, piga chata.
Sauti imeenda.
Piga chata.
Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa.
Piga chata. Piga chata.
Na sauti libaya sana. Libaya limegoma.
Sauti hapana, unasikiliza Jumlisha 255 Kwanza. Huo ni mwimbo Amka Piga Chata. Piga Chata ndio mwimbo. Mwasiti, mwimbo unakamata kweli.
Yes.
Yaani sasa hivi niko amka, sorry, siwezi kuimba. Najua rafiki zangu mtanielewa sasa hivi, lakini mwimbo sauti sina, lakini labda unaweza ukatuelezea, ukatupa kama chorus kidogo, alafu labda utuelezee ushiriki wako kwenye hii project ilikuwa ni kwa nini haswa.
Ah, okay. Nianze kujieleza kidogo.
Naomba utupige, tunapenda sauti yako basi kidogo tu.
So nitaimba sio, lakini kijana amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa. Amka, piga chata, wakati ni huu, wakati ni sasa.
Asante. Wakati ni sasa.
Bado nzuri, bado nzuri.
But sauti yako nzuri, sauti yako nzuri, nakubalika kila saa, unakubaliana na mimi Watanzania zako.
Asante sana.
Sasa Mwasiti, ni kitu gani ambacho, msukumo gani ambao ulipata ku take part, kuwa mmojawapo washiriki kwenye hii project ya Piga Chata?
Ndio. Kiukweli kwanza nilivyoambiwa mara ya kwanza, mimi ni mtu ambaye napenda sana vitu ambavyo vinashughulisha vijana. Alafu sisi vijana huwa ni waongeaji sana, wabishi sana, lakini watendaji kiduchu.
Ndio.
Kwa hiyo nikafurahi kuwa sehemu ya hii kitu kwa sababu nilikuwa pia ni nafasi yangu kuwafikia vijana wenzangu kwa urahisi zaidi. Na katika kipindi hiki unaona mambo yanavyokwenda. Vijana wana nguvu sana sasa hivi. Yaani watafikiri wenyewe ndio wanasiasa yani. Na naelewa. Kwa hiyo nimeona hiyo kitu kwamba ni nzuri kama binti ambaye najitambua, kama binti ambaye natamani vijana wengi washiriki kwenye hiki. Nikaamua ngoja.
Ngoja niwepo ndani yake.
Uwepo mmoja wapo ndani. Dr. Vicensia, mi ningependa kuelewa maana CEMOT nyie mnaitwa waangalizi. Jukumu lenu ni nini haswa na kwenye harakati hizi za uchaguzi, na labda kazi zenu zinaanza siku ile ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi ama hata baada ya uchaguzi? Yaani unaweza ukanielezea kama monitoring, mnakuwa mnahusika na nini zaidi?
Labda nizungumzie kama CEMOT. CEMOT ni waangalizi wa ndani, na lengo kubwa la CEMOT kuwepo ni kuunganisha nguvu za waangalizi wa ndani, na kwa sasa tuna waangalizi wa muda mrefu wapatao 350 ambao wako katika majimbo yote, na sasa hivi tayari tumeshapeleka waangalizi wa muda mfupi wapatao 8450 ambao watakuwepo takriban kila kata. Lengo lao kubwa au lengo la CEMOT ni kuwawezesha wananchi kufuatilia mchakato wa uchaguzi. Maana yake ni kwamba unapokuwa na waangalizi hawaanzi siku ya kupiga kura. Waangalizi kazi yao kubwa ni kufuatilia mchakato. Maana yake ni kwamba unafuatilia tangu watu wanapoanza kuchaguliwa ndani ya vyama. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba unaangalia uchaguzi siku ya kupiga kura na uweze kutoa ripoti kwamba ulikuwa labda ni uchaguzi wa huru na haki, labda na wa kuaminika. Kwa hiyo ni lazima ufuate mchakato wote wa uchaguzi. Kama nilivyosema, mchakato ule mzunguko wa uchaguzi unaanza tangu kuandikisha. Kwa hiyo jukumu la waangalizi wa uchaguzi ni pamoja na kuangalia, je, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura lilifanyika inavyostahili? Watu walipata fursa? Kulikuwa na changamoto gani na zilitatuliwaje? Hivyo hivyo tunapoenda kwenye uchaguzi, waangalizi wanaangalia. Sasa hivi tuko kwenye kampeni. Je, kampeni hizi zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria? Je, wanaoomba ridhaa ya kuongoza wanaongea lugha ambayo ni ya kutoa sera zao zaidi kuliko labda kukashifiana na vitu kama hivyo? Je, ushiriki wa makundi mbalimbali kama wanawake, vijana, watu wenye ulemavu ukoje katika kampeni? Je, wanapata fursa ya kuweza kushiriki? Inapofika siku ya kupiga kura, waangalizi pale pia wanaangalia, je, wananchi wamepata fursa ya kupiga kura? Sheria zimefuata, masanduku yamefika kwa wakati, daftari la mpiga kura limebandikwa, wapiga kura wamebandikwa kwenye vile tu. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo mwishoni unapokuja kufanya uchambuzi unaweza kusema, je, uchaguzi huu ulikuwa huru na wa haki. Sasa kwa upande wa CEMOT sisi tumekwenda mbele zaidi. Tumetengeneza kituo cha uangalizi wa uchaguzi. Kituo hiki sasa kinakusanya taarifa kutoka kwa hawa waangalizi takriban 9,000 sasa. Wanaleta picha na sauti kila siku. Wanajaza madodoso inaonyesha kwamba mkutano ulianza saa ngapi, walikuwa wanazungumza nini, kulikuwa na lugha za kashfa, je, watu walimaliza kwa wakati, vyombo vya usalama vilikuwepo. Kwa sababu vyote hivyo ni unafanya uchambuzi kuonesha kwamba huu uchaguzi umeendeshwa kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kwa hiyo sasa sisi kwa sababu tuna jukwaa hili la kidigitali, tunatoa fursa sasa iwapo kuna changamoto zozote, sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana na taasisi za serikali ambazo zinasimamia uchaguzi.
Ndio.
Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC, Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, Jeshi la Polisi, msajili wa vyama, tuko na watu wa PCCB, TAKUKURU kwa Tanzania Bara na ZAECA kwa Zanzibar na taasisi nyingine. Kwa hiyo kama kuna tatizo la rushwa, taarifa inapofika kwetu kutoka kwa mwangalizi ambaye yuko katika ngazi ya shina, na tuna uhakika kwamba hii taarifa imeletwa na mwangalizi wetu na tuna hakika kwamba haijachakachuliwa, tunaipeleka kwa vyombo husika ili waipatie ufumbuzi mapema.
Ndio.
Kwa mfano kama kuna kiashiria cha uvunjifu wa amani, polisi wanatakiwa wapewe taarifa ili lile tukio lisiwe kubwa likaleta maafa na kuharibu mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni kutoa ile jukwaa ambalo watu wanaweza kupata taarifa, wakaleta taarifa kwetu, lakini wakapata taarifa kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi.
Okay. Asante sana Dr. Vicensia. Deogratias, Campaign International, unaweza ukanielezea labda nyie mmejikita vipi kwenye kutoa elimu ya mpiga kura kwa Mtanzania?
Asante sana. Kwanza niseme kwamba tu sisi kama kampuni tunafanya consultant services. Hili la kwanza.
kama Campaign International Marketing. Kwa hiyo kuna mchakato ambao ulifanyika kumtafuta huyu mtoa huyu consultant
Kwa sababu ambaye atatoa ya elimu.
yes, atatoa huduma hii kama service provider.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa katika mchakato ule wa UNDP kupitia kitengo wanaita DEP, Democratic Empowerment Program, ambapo kwa hiyo tukapewa jukumu tunatengeneza nini, na lengo la kwanza ambalo liko pale pale linaongea vizuri sana kwamba kujaribu kutengeneza namna elimu ambayo itawafikia walengwa wapi saizi akina mama ni walengwa mojawapo wako kwenye huo mchakato.
Ndio.
Tuna vijana ni walengwa pia wako kwenye huo mchakato. Kuna wenye ulemavu ambao wanaitwa yes, watu wenye ulemavu, halafu na maeneo yasiyofikika kwa urahisi ambao wanasema hard to reach areas, kwa sababu UNDP iliona ya kwamba mbali na mchakato mzima huu unaoendelea kuna tatizo moja kubwa, vyombo vya habari, unajua kuna overflooding ya information.
Watu wenye ulemavu. Ndio.
Hapa mjini tupo, tuna billboards, tuna kila namna ya mawasiliano, lakini yep.
Labda kwa hapo hapo unaweza ukanielezea labda sasa kama nyinyi mmetumia mbinu gani kuweza kuwafikia wananchi wasioweza kupata taarifa kupitia televisheni, kupitia redio, kupitia hata magazeti. Kitu gani ambacho unaweza ukaniambia definitely kwamba sisi tunatumia mbinu hii kwa ajili ya kuwafikia wale wananchi ambao hawana hivi vitu?
Kuna mambo mawili tu ambayo tuliona kwamba kwa urahisi zaidi, mbali na kutumia hivi vyombo ambavyo tunasema ni vya kitaifa zaidi, kuwa kuna national coverage ambavyo ni TV na vitu hivi, kama tungeweza kuenda kwenye vyombo vikubwa vikubwa.
Ndio.
Saizi kuna community media ambazo hizi ziko sponsored na UNDP na UNESCO iko pale. Hizo redio ambazo ziko chini kabisa kule kwa wananchi.
Okay. Okay.
Hilo ni moja. La pili, saizi tuna vitu PA system hivi ambapo sasa tumeanza nafikia kuanzia leo. Hivi ninavyoongea wapo watu wapo tayari tumeshaweka mtaani ambao watapita kwenye hayo maeneo yote yasiyofikika kwa urahisi, kwamba waweze kukumbusha haya yote nini hasa. Jamani, tarehe 25 ni siku ya uchaguzi, 25 Oktoba, na majukumu halisi ya mwananchi anayekidhi vigezo hivyo hivyo kama alivyokuwa anasema dokta, vile vigezo umejiandikisha kwanza, umetimiza kwanza umri, alafu umejiandikisha, kwa hiyo upo kwenye yes.
Kwa hapo. Upo. Sasa Deogratias, ningependa kwenda kwa Mwasiti, nakuja kwako. Kuna swali ambalo nataka kuuliza kuhusu vijana, lakini kwa sababu umeongelea kitu ambacho ningependa Imani kutoka Voice of Change Tanzania uchangie pia.
Ndio.
Labda unaweza ukasema ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo pale mnapoenda kutoa elimu kwa mpiga kura, kwa sababu wewe uliongelea hapa, Deogratias ameongelea kwamba wanatumia PA, wanatumia community media, lakini wao umeelezea kwamba saa nyingine mnaenda out on the field. Kwa hiyo unaweza ukatuelezea labda kuna changamoto gani ambazo unakumbana nazo, lakini hatutaki kuangalia changamoto tu, lakini mnafanya nini kukabiliana nazo ili kuweza kufanikisha kwamba Mtanzania anapata elimu ya mpiga kura?
Okay, changamoto kubwa kabisa sisi kama Voice of Change ambayo tumekutana nayo kwa kiasi kikubwa, kuna upotoshwaji mkubwa wa taarifa unaofanywa na viongozi wakubwa wakubwa kabisa pengine wa kisiasa wanapokuwa wapo katika mikutano ya kisiasa. Kwa hivyo wanapotoa zile taarifa, na ni kwa sababu ni watu ambao wanaaminika sana kwenye jamii, raia wa Tanzania wa kawaida wanazichukua zile kama zilivyo na wanajaribu hata kuangalia ni namna gani wanajiandaa hata kisaikolojia kuzitekeleza ama kuzichukulia hatua. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kabisa ambayo tumekutana nayo, na tulivyokutana nayo saa zingine tukiwa tupo kule, unalazimika sasa kuanza kuwashauri wa Tanzania. Na hapa nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania, tusiwe watu ambao tunakaa tu kusubiri na kuja kuambiwa. Tusiwe watu ambao tunapenda sana kusikiliza vitu. Tuwe watu ambao mara baada ya kusikia, kwa mfano hapa tupo sisi tunasema, tuwe watu pia ambao tunahitaji kujiridhisha na je, hiki kilichosemwa ni sahihi ama si sahihi.
Ndio.
Kwa mfano, kuna baadhi ya mambo ambayo baadhi ya viongozi wanapokuwa wapo kwenye mikutano yao ya kisiasa, na pengine sifahamu kwa nini wamekubaliana mwanzoni, kuna maadili ya uchaguzi, lakini mwisho wa siku nakuta kiongozi pengine labda kwa mfano anaambia labda raia wake Bwana, siku hiyo ya uchaguzi tunahitaji mkae kulinda kura zenu. Kwa hiyo mnapofika kule, wakati mnawafundisha watu, kwa mfano tulikutana na swali tukaambiwa, bwana, hivi hizi mita 100 ambazo tumeambiwa kwenye mkutano tunazipimaje? Hii ni kwetu kwa kweli tuliona ni kama vile changamoto, lakini
Na mmekabiliana nazo kivipi?
kimsingi zoezi la uchaguzi lipo kwa mujibu wa taratibu na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2010 sura ya 343. Kwa hivyo sisi tunachowaambia sasa raia mara baada ya kukutana nazo ni kujaribu kwanza kuwaelewesha sheria inasema nini juu ya masuala kwa mfano kama hayo, sheria inasema nini.
Okay.
Kwa hiyo ni hilo tu, hakuna lingine zaidi ya Ndio, zoezi la uchaguzi litakuwa ni la amani na litatimia vizuri, litaenda vizuri iwapo watu watazingatia kwanza si sheria tu, bali kwa mfano kwa viongozi hawa wa kisiasa sasa ambao wanagombania hizi ambao wapo kwenye kinyang'anyiro cha kugombania nafasi za udiwani, ubunge pamoja na nafasi za urais, kuna maadili ambayo walikubaliana wayazingatie pia hayo.
Kwa hiyo mnajikita zaidi kwenye sheria na inachopaswa kuwa. Kwa hiyo kwa Imani, kabla tujaenda kwenye break, kuna swali ambalo nilisema nitataka kumuuliza Mwasiti, amka piga chata. Unadhani ushiriki mkubwa wa vijana kupitia mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, umeongelea kitu kwamba sisi kama vijana ushiriki wetu saa nyingine tunaongea sana, na unadhani je, ushiriki wetu mkubwa kupitia mitandao ya kijamii unaashiria ya kwamba tutajitokeza kwa 100% ifikapo Oktoba 25?
Kabisa. Kwa mwaka huu naona mwitikio ni mkubwa sana. Na imani na hilo kwamba vijana wengi wameamka, sio kama miaka ya nyuma. Unajua, labda hata mimi mwaka 2010 sikuwa na mwitikio huu kiukweli kama 2015.
Ndio.
Yaani kuna vitu vimenihimiza niingie huko ndani. Yaani kwa nini? Kwa nini watu wanafanya hivi? Kwa nini why not me? Kwa nini mimi nisiende safari kupiga kura?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri vijana wengi ambao labda kama mimi 2010 walikuwa nyuma, 2005 walikuwa nyuma, lakini 2015 wamesema hawezi kuacha hii nafasi.
Wakati ni huu, wakati ni sasa.
Wakati ni sasa. Sasa ni wengi, yani nafikiri mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, unanielewa?
Ndio.
Vijana wamekuwa wanaongea vitu vingi sana kwenye mitandao. Yaani natamani wawe wengi zaidi ya wamama, zaidi ya wababa kwenye mistari. Tarehe 31, I mean tarehe 25.
Tarehe 25.
Yeah.
Tuko 57% vijana ambao kati ya wale takriban milioni 22 ambao wameandikishwa kwenye kitabu cha mpiga kura 2015. Siku ni sita tu kufika Oktoba 25. Tunaenda sasa hivi mtaani kumsikia Angie, yeye yuko kwenye Sauti Moja. Na swali aliloliuliza leo ni je, unadhani ushiriki wa vijana kwenye mchakato huu wa uchaguzi 2015 utaashiria kwamba itakuwa 100% kama tulivyoenda kujiandikisha? @Uchaguzi2015TZ, Twitter pamoja na Instagram, YouTube na Facebook unatupata kwenye Uchaguzi2015TZ. Msisahau hashtag yetu ya kura yetu. Tovuti yetu ni www.uchaguzitanzania.co.tz. Tumsikilize Angie kwenye Sauti Moja.